Kutokana na watumishi wa umma wakiwemo walimu kuwa na majukumu mengi ambayo wanasababisha kushindwa kufanya shughuli nyingine ambazo zitafanya kuongeza kipato, walimu wa wilaya Songea wametakiwa kuwekeza fedha za mikopo kwa familia zao ambapo itawasaidia sana pale atakapokuwa na shida ya kifedha. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Laban Thomas katika kongamano la walimu wa wilaya Songea na kuzindua kifurushi cha benki ya NMB Mwalimu Special chenye masuluhisho mahususi kwa ajili ya kukidhi mahitaji mbalimbali ya walimu wa wilaya Songea. Kanali Laban amesema watumishi wa umma wakiwemo walimu wamekuwa na majukumu mengi ambayo wanafanya wakose muda wa kufanya shughuli zingine za kuingiza kipato, hivyo amewashauri kuwekeza fedha za mikopo kwa familia zao ambapo itawasaidia sana pale watakapokuwa na shida ya fedha.
Wengi tumekuwa na tabia ya kuona tunachopata ni kidogo, lakini niwaambieni, ukigawana ile pesa yako na wanao, faida yake utakuja kuiona baadaye. Utapitia maumivu, lakini unawekea wanao kidogo kidogo. Leo utakapohitaji pesa nyingi utatumia kutoka kwenye akaunti zao. Elimu hii hatuwezi kuipata bila watu wa mabenki au taasisi za kifedha kuja kutoa elimu hiyo kwetu. Lakini la pili ni kuendelea kubuni bidhaa na huduma za nafuu zaidi ambazo mfanyakazi wa kawaida anaweza kuzimudu.
Akielezea malengo ya kuja na kifurushi cha NMB Mwalimu Special, Laikas Mulo ambaye ni mkuu wa kitengo cha wateja binafsi benki ya NMB amesema benki ya NMB inatambua changamoto ambazo wanakutana nazo walimu na ndio maana wamekuja na kifurushi hiki ambacho kitakuja kuondoa changamoto zote za kifedha kwa walimu.
Lakini mwaka jana benki ilifanya kitu cha ziada, iliamua kufanya research, ikatenga pesa kwa ajili ya kujifunza zaidi kuhusu mahitaji maalum ambayo walimu wanayo. Na tunatambua kuwa walimu ni kundi kubwa kabisa la watumishi wa serikali. Na kwa kupitia research hii tuliweza kuja na masuluhisho maalum ambayo ni kwa ajili ya mwalimu. Na masuluhisho haya yanalenga kutatua changamoto ambazo mwalimu anakutana nazo au kumsaidia kufikia ndoto zake. Mpango huu tumeuita Mwalimu Special.
Baadhi ya walimu wa wilaya Songea ambao wamehudhuria kongamano hilo wameshukuru benki ya NMB kwa kuja na kifurushi hicho kwa kuwa walimu wana changamoto nyingi za kifedha zinazotokana na kukosa muda wa kufanya shughuli zao binafsi.
Zoezi hili linaloendelea lina umuhimu sana kwetu walimu kwa sababu tumeelekezwa pa faida za mikopo. Walimu tuna majukumu mengi, vipato vyetu, tuna mambo mengi ambayo yanatusababisha kushindwa kufanya majukumu mengine. Kwa hiyo tumeelekezwa faida za mikopo na kuwa na nidhamu ya matumizi ya hizo fedha ambazo tunazikopa.
Saidia kwetu sisi watumishi kuepukana na maisha ya matumizi yaliyokuwa magumu, kwa sababu inatuwezesha kutupatia mikopo ili tuweze kuishi maisha yetu, ili tuweze kusomesha watoto wetu, ili tuweze kujikimu katika maisha, kujitunza sisi wenyewe, kuwatunza wazee wetu, lakini pia kuwasomesha watoto wetu.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.